Lakini Trump amesema wageni wamejaa nchini na wanachukua rasilimali za Marekani, kwa hivyo lazima kila mtu arudi kwao, haswa wakati yeye aliongea juu ya African Nation na akiongea juu ya manchi za Waislamu wengi, ambaye alikuwa amesema kwamba wao
Aliwapiga marufuku wakati mmoja mataifa ya Waislamu, Libya, Syria, Yemen,
aliwapiga marufuku ambayo wasije ya Libya ya. Na utakuta hizo nchi ndio ambazo ziko na Waislamu wengi ambaye yeye aliamulia kwamba wasije. Lakini ukiangalia vizuri wale ambao wamefika Marekani ambao walipelekwa huko either asylum ama green card ama kikazi, wakiwa wanatumia wakitoka nchi hiyo wakienda huko kazi, wao walikuwa wameitishwa na Marekani waletwe. Kwa mfano wale wa asylum, wakati nchi zao
ziko kwenye vita.
zimeenda kwa vita, na utakuta itakuwa ni ngumu sasa wao kuishi huko, basi kuna mafamili nyingi ambayo walikuwa wamepelekwa na Amerika. Sasa Trump hatakuwa na uwezo wa kutoa watu kama hawa kwa sababu ni serikali za Marekani ambaye ilikuwa imekubali wakati huo wapatiwe hizo msaada wa kuleta wao nchi hiyo, wapatiwe citizenship ya hiyo nchi. Kwa hivyo Trump wakati wa awali, hapo awali wakati ambaye alikuwa president wa kwanza, kuna vitu nyingi alikuwa ameanza. Kuna wa familia alitoa watoto, alitoa wazazi nje na akabakisha watoto. Kuna wakati kulikuwa na shida kubwa, lakini baadaye ikaangaliwa na wakaambiwa kwamba hiyo haiwezekani kutoa mtoto na wazazi ama kuseparate mtoto na wazazi wake, ukisema kwamba wao hawafai kuishi huko. Kuna watu wengi huko Marekani hawana cheti cha kuishi na nchini ama hawajakubaliwa, wahamiaji haramu, wacha tuwaite hawa hivyo.
Amewaita wahamiaji haramu.
Na wao ndio nadhani Marekani wanaongea juu yake ama Trump anaongea juu yake, jinsi ambao wataweza kukubaliwa ama kama hawakubaliwi warudishwe kwao. Hivyo ndio nadhani vitu ambao lengo lake milioni 11, lakini ikifika milioni 11 hiyo ni nchi moja.
Yeah, hilo ndio lengo lake, wahamiaji haramu milioni 11.
Hata kama Marekani population yao imepita milioni 300 na lakini milioni 10 si watu wadogo. Marekani wakisema wataondoa hawa watu huko, ile gharama itatumika peke yake itakuwa nyingi kuliko ile gharama ambayo wangetumia kupatia hawa cheti cha kuishi nchi na wafanye kazi huko ndio wafaidishe, walipe ushuru nchini. Kwa hivyo Trump huwezi ukajua sera zake gani ndio ni za kushughulikiwa ama ni gani ambaye ni ya kusema tu hapa kwa media alafu iende hivyo tu, kwa sababu utakuta juzi nilikuwa nimeona kwa social media news wakiongea juu yake kwamba kwa siku moja masaa 24 kuna kitu moja alisema tofauti. Alisemea hapa hii haikui, na tena akaenda akasema itakuwa, na tena akaongelea juu yake kivingine. So watu hawataweza kusema kwamba Trump sera zake ni zile ambaye inaweza kusukumiliwa na iendelee mbali. Lakini kwa nchi ambaye saizi tunaona kwamba Marekani wanahitaji watembelee nchi yao ama wafaidishe ama wawe na relationship ile inaitwa travel relationship, kama kitu kama visa. Ni nchi ambayo kawaida hapo awali walikuwa wanafanya shughuli pamoja na Trump, ile serikali yake. Zingine watakuwa wakiongezwa tu saa hizi wakati ambao tutajua sera za uhamiaji ama sera za visa itakuwa nini ya Marekani saa hizi, wakati ambayo Trump ataanza ku release his executive orders, ambaye najua kwamba kuna executive orders already amekaa naye, na kesho leo usiku akiapishwa, utakuja kukuta kesho asubuhi tukiamuka hapa tunakuta Trump akiwa amewachilia executive orders. Hizo ndio vitu ambayo tunatarajia, lakini hatuwezi kusema kwamba sera fulani ambayo Trump alikuwa amesema wakati alikuwa anapiga akijipigia debe ya wakati wa kampeni ama wakati wa uchaguzi, tunaweza tuseme saizi kwamba sera fulani itaweza kushughulikiwa saizi hivi.
Kampeni.
Tuone tu wakati yeye ameapishwa, tuseme kwamba ni nini executive orders ambayo yeye atarelease.
Watu wenye green card wako wapi? Unadhani wana matumaini sasa hivi ama vichwa vinawawanga, wanaumwa na vichwa?
Kwanza watu ya green card si wahamiaji haramu. Ya kwanza, kuna jinsi ambaye wahamiaji hawa walikuwa wamepitia ama kuna desturi walipitia ambaye ikafanya hao wawe waende huko. Na utakuta green card bila watoto ama beneficiaries, wala wanasemanga wale ambayo walipata green card ambaye familia yao wanaondolewa pamoja, ni mtu ambaye ako na skills fulani ambaye walisema kwamba hiyo skills yake itafaa Marekani wafanye kazi fulani huko, ndio wanachukua hizo skills, ile inaitwa skills resources ambayo ile ambayo wanaokota wenye ambayo wako na elimu fulani ambayo wanaweza wakasaidia washughulikie kazi fulani. Kwa hivyo watu wa green card si watu ambaye Trump aamuke leo asubuhi aseme kwamba nyinyi mtaondoka Marekani. Lazima ile sheria ambayo ilipeleka hao huko ndio lazima itumike, na kama sheria hiyo imebadilishwa, basi haitakuwa ikifanyika kwa wale ambao wako huko saizi. Ni lazima wale wako huko saizi wako na haki yao huko Marekani, lakini wale ambaye kama sisi ambaye tunaweza kungojea tutafutie green card tukisema tunataka kwenda Marekani, hawa ndio pia nadhani sheria itakuja ikikazwa, na probably utakuta si ile process ambaye zamani walikuwa wanaitumia ambayo tena wataitumia, lakini green card itaendelea tu kwa vile ni sera ambayo zinaendeleanga nchi ambaye kimaendeleo zimefika mbali sana, developed countries.
Ilikuwa imeweka.
Hivyo ndio vile ambayo wanajitafutianga skilled workers.
Wafanyikazi kwenda kusaidia uchumi wao.
Ndio.
Swala lingine ni vita ambavyo vipo ama ni vita vya Israel na Palestine. Tumeona jana kumesitishwa mapigano katika eneo la Gaza, Israel ikitoa wafungwa takriban 20 na huku ikitoa wafungwa watatu ambao walikuwa ni wa Gaza na kusitisha vile vita eneo lile. Kuwepo kwa Donald Trump, je, itakuwa ni mwanzo mpya wa kutoona migogoro katika eneo la Israel na Palestine? Ama manake tumemwona amekutana na Netanyahu, Joe Biden. Je, yeye pia unaona ataegemea upande wa Netanyahu, ukikumbuka kwamba alisema kwamba Jerusalem inafaa kutambulika kama sehemu ambayo ndio ubalozi wa Marekani uwepo pale?
Suleiman, siasa za Marekani inategemea Israel.
Ndio.
Na tukisema hivyo ni kwamba wenye wana control siasa za Marekani, ukiangalia vizuri, influence yao zaidi ni kutoka Israel. Na vile wewe mwenyewe ulisema ni kwamba Trump ndio mwenye alisema Jerusalem iwe headquarter ya Israel na iwe embassy ya Marekani iwe huko. Hivyo yenyewe kusema ni kwamba chochote ambaye Marekani Israel wanafanya, basi Marekani hawana mapimbi, inaitwa nini?
Pingamizi.
Pingamizi. Na lakini wakati Democrats wameingia, Democrats wanapenda kufanya vita sana nje. Utakuta kulikuwa na ile vita ya Afghanistan, although ilikuwa imeanzwa na Republican.
Afghanistan, ndio.
Utakuta ile vita za Libya, utakuta hii vita ya Syria, na utakuta hii vita ya Palestine ilianza wakati yao.
Libya, ndio.
Na ukweli ni kwamba kuna mahusiano kati ya Israel na Marekani, na kuna interest fulani Marekani wako nayo pia Palestine. Kwa hivyo saizi kuitisha vita ama kusimamisha vita ambayo ilikuwa inaendelea ni mzuri kwa wakazi wa Gaza, wakazi wa Palestine, kwa vile nguvu yote ilikuwa imetumika wakiwa kutoka Israel wakiwa wanasaidiwa na wale mainchi ambao
Mate. Wanajiita marafiki wa Marekani za Israel, ndio.
wanajiita marafiki za Israel, na mojao ni Amerika ambayo walikuwa wanasaidia, Marekani walikuwa wanasaidia na resources yote.
Ndio, kwa sababu daktari, tumeona kwamba Marekani katika uongozi wa Joe Biden katika siku hizi 450 na ilishindwa moja kwa moja kuilaani ama kuikataza Israel kuendeleza yale yaliyokuwa yanafanyika kule Palestine, mauaji, makombora yasiyo na marubani ambayo yalikuwa yakifanyika katika ukanda wa Gaza na eneo kubwa sana la Palestine.
Kwa hivyo
Je, Trump atakuwa na uwezo sahizo kumwambia Netanyahu, hapana, usifanye hivi, hizi ni dhulma za kibinadamu, haki za binadamu hapa zinaonekana kwamba zinadhulumiwa?
kwanza Biden na serikali yake kunyamazia Israel wakifanya hizo mashambulizi na wakidhulumu haki za binadamu huko si kitu ambaye ugeni. Hata utakuta ile kikao ya United Nations Peace Security Council wakaongea juu yake, mpaka hata ICC wakasema kwamba haki za binadamu imedhulumiwa na kwa hivyo Netanyahu apelekwe mahakamani ya ICC. Lakini ukiangalia vizuri, Marekani walikuwa wamesema bado haki za Israel pia ilikuwa imedhulumiwa. Wao wenyewe ndio walikuwa wakisema hivyo, ila hakuna wakati tumeona kwamba Tel Aviv ama Jerusalem zikivunjwa vunjwa na makombora. Tulikuwa tunaona Gaza Strip, tulikuwa tunaona Palestine mahospitali zikichomwa, watoto kwa hata chakula imekataa kufikisha kwa wale ambayo wamekuwa wamezuia kufikisha, wamefungia ile mainjia.
Walizuia pia misaada ya chakula.
Kwa hivyo nadhani Biden si ati alikuwa ameshindwa kusimamisha hiyo. Mimi nadhani kwamba walikuwa wanangojea wafike kiwango fulani ya kuvunjavunja Palestine ndiye wasimamishe. Sasa nadhani wakati imefika ambayo walifikisha ile mahali walikuwa wanataka kufikisha, ndio wamesimamisha, kwa sababu si Trump amesimamisha. Trump alipata kiti tu, bado hajachukua jukumu.
Hajachukua
Kwa hivyo jukumu ya kusimamisha hii bado ni serikali ya Biden.
ya Biden, ndio.
Na inamaanisha kuwa basi wakati ndio hii sasa wanataka kusimama, waseme kwamba wao wenyewe walishughulikia mpaka hapa na wakasimamishia hapa. Wanataka kuona Republican ambaye inaongozwa na Trump watachukua jukumu hiyo kutoka huko wafikishe wapi, ndiye waonyeshe kwamba kuna dalili ama kuna alama inaonyesha kwamba Biden imefanya ama Republican walifanya mpaka hapa, na kazi sasa ile imebaki ni ya Republican. Kwa hivyo inaweza kuwa Trump mwenyewe aseme tusiwe na vita, tujenge Palestine sasa. Lakini kama tunajua vizuri kwamba state ile ya Palestine haijakubalika, bado vita hii itaendelea tu. Na hii vita sidhani kama ni vita ambaye itakuja kusimama leo ama kesho.
Bila shaka
Wanaweza wakasimamisha tu
kwa muda.
kwa muda na baadaye waanze.
Tukimalizia kipindi hiki kwa dakika kama 2 hivi, Mkenya awe na matumaini yapi katika serikali hii mpya ya Republican?
Unakumbuka kuna wakati Wakenya walipatiwa nafasi wa kupatiwa visa wa kwenda Marekani. Kenya ya kwanza kibiashara, kuna wakati tulianza ile ndege inatoka hapa mpaka Marekani moja kwa moja.
Ndio.
Hiyo pia inamaanisha kwamba relationship ya Marekani na sisi itakuwa ni mzuri sana. Ya pili, utakuta kuna watu wengi ambayo hapo awali walienda huko nchini Marekani kwa masomo, kwa biashara ama kikazi. Hawa pia bado tunatarejea hizo pia windows zifunguliwe. Ile ingine ni kwamba Kenya tunatarejea inaitwa nini, msaada ambaye Kenya walikuwa wanapata kutoka Marekani. Matarejeo yake ni kwamba sisi tunataka hizo msaada iendelee, ndio angalau Wakenya wale ambao wanahitaji msaada waweze kupata hizo msaada. Ya pili, kidiplomasia wapunguze muda ya kutafuta visa Marekani. Utakuta Mkenya akitafuta visa anachukua mwezi 2, 3, 4, 6 kupata hizo visa za Marekani.
Mlolongo ni mrefu.
Mlolongo ni mrefu. Lakini hao wanakuja kwa airport yetu wanapatanga visa yao on arrival. Marekani wanapata on arrival. Kwa hivyo lazima serikali zetu pia lazima waangalie jinsi ambaye serikali zingine wanaweza kurahisisha jinsi ambaye movement ama travels ya Wakenya kwa nchi zingine iwe rahisi. Kwa hivyo mimi ningesema Matarajio ni hiyo, lakini hatujui Trump atakuja kusema nini na nini ndio atakuja kusema kulingana na jinsi ambaye mpangio ambaye aliwekea Afrika.
Asante sana. Ni Daktari Harun Hassan Isaac ambaye tumekuwa naye hapa kuzungumzia masuala ya sera za Donald Trump anapoenda kuapishwa baadaye leo usiku. Ameyazungumza mengi. Je, matumaini ya Wakenya ni yepi? Ni yapi ambayo yatakuwa malilio na maombi ya Wakenya anapochukua uongozi akiwa rais wa 47 wa Marekani? Kufikia hapo mimi sina la ziada, ila niseme asante kwa kutenga wasaa kutazama taarifa hizi za yanayojiri Jumatatu hii. Kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Yeri